Ikiwa ni mfanyabiashara alafu umefungua ofisi yako au umefungua duka lako, then ukaajiri dada wa dukani au kaka wa dukani, kisha ukawa unamwachia ile simu yako ambayo inajibu WhatsApp za wateja, inajibu message za wateja, mara nyingi inakuwa ni ngumu kumtrack, kujua ni kweli anajibu wateja wangu, ni kweli anawajibu inavyotakiwa, au anawaignore au anawajibu vile ninavyotaka mimi. Sasa leo nataka nikuonyeshe feature ambayo WhatsApp wameintroduce, na hii feature ni nzuri na inakuhusu wewe. Feature gani hii? Uwezo wa kuweza kutumia ile WhatsApp ya dukani ambayo dada wa kazi anayo au kaka wa kazi anayo, na wewe ukawa nayo kwenye simu yako. The same same WhatsApp number, the same same WhatsApp account, unaweza ukawa unaitumia wewe na dada wa dukani naye akawa anaitumia. Sasa namna ya kuunganisha, Instagram imeleta namna pekee ambayo unaweza kuunganisha both account zikawa zinaonekana kwenye simu zote mbili, kwenye simu ya kwanza na simu ya pili, zote zikawa zinaonekana WhatsApp account hiyo hiyo moja, na wewe ukawa unaweza kabisa kumonitor kile dada wa dukani anachokifanya au kaka wa dukani anachokifanya, exactly alichokijibu ukaona na exactly anachokifanya ukakiona kupitia simu yako ya nyumbani na ile simu ya dukani. Sasa leo nataka nikupitishe step kwa step namna ya kuifanya ile simu yako ya dukani yenye WhatsApp ya uione ile WhatsApp kwenye simu yako na uone exactly mteja anapo text message. Unaweza ukaamua kumjibu wewe mwenyewe au dada akajibu, lakini dada anakuwa na access na wewe unakuwa na access. Follow me. Now, ili uweze kufanya WhatsApp yako ukaweza kuipata kwenye simu yako, tuassume sasa hii ndo simu ambayo ina WhatsApp ya dukani, ambayo WhatsApp ya dukani yako labda ndo hii, alright? Sasa hii ni simu yako ya nyumbani ambayo unatamani kuona kinachotokea kwenye hii WhatsApp ya dukani. Nini kinaendelea kwenye hii WhatsApp ya dukani? Sasa unataka kuhamisha kwenye simu hii. Hatua ya kwanza ya muhimu, lazima uhakikishe kama unatumia WhatsApp Business kwenye simu ya dukani na kwenye hii simu ndogo udownload WhatsApp Business. Kama unatumia WhatsApp ya kawaida na simu ndogo download WhatsApp ya kawaida. Kisha hii simu ya dukani tayari ina WhatsApp. Kwa hiyo tunaenda kwenye simu ambayo ni ya kwangu ya mkononi ambayo haina WhatsApp account ile ya dukani. So nita download WhatsApp Business kwa sababu huku WhatsApp Business ndio inatumika. Nikisha download WhatsApp Business ni zile zile step kama unataka kutengeneza account, utaifungua hivyo, utaambiwa terms and condition, agree and continue. Kisha hapa tunawekaga namba ya simu tukiwa tunataka tuingize namba yetu ili tuweze kutumia WhatsApp. Sasa ukiingiza namba ambayo inatumika kwenye simu ya ofisi, WhatsApp ya huku itahamia huku. Hilo sio lengo. Sasa hii WhatsApp wameleta option. Ukiangalia juu kulia hapa kuna vidoti vitatu, ukivibonyeza utaona imeandikwa link to existing account. Hii ndio sehemu tunakobonyeza ili tuweze kulink kwenye existing account. Tutabonyeza link to existing account. Ikisema link to existing account, tutakuja kwenye settings za hii WhatsApp Business ya dukani. Ingia kwenye setting, utaona sehemu imeandikwa linked devices. Ukibonyeza hapo itakwambia link device. Then when you tap to link device, itafungua kamera. Then utafungua kamera yako, utascan ile kodi ilionekana kwenye ile simu yako ya nyumbani ambayo unataka kusoma WhatsApp ya dukani kwako. Then utawacha hapo iload chat zake zote. Unasubiri load chat, load chat, load chat. Kama unakumbuka zamani, hii ni option ilikuwa kwenye desktop peke yake. Ilikuwa tunatumia kwenye desktop ndio tunaweza kufanya hii option. Sasa WhatsApp wakaona hapana, hatuwezi kuiacha option ikae sehemu moja. Wameleta sasa hivi unaweza ukaunganisha more desktop ukaunganisha kwenye simu. Kwa hiyo nikiwa nimeacha simu yangu dukani, nimemwachia dada, na huku mimi napata kinachoendelea. Kwa hiyo hapa naandika tu phone, hapo nataka uname, utaandika phone personal, alafu nasema save. So tayari nimesave hii phone personal hii hapa. So this is my computer, this is phone personal. Hizi ndo device ambazo zimekuwa linked kwenye WhatsApp yangu. Then after some time unaiacha iload. Wakati ina load sasa, huku unaendelea na kama kawaida mambo yako kama kawaida, unaendelea vitu vyako kama kawaida. Huku inaendelea kuload zile chat. Sasa hapa ina load chat zote ambazo ziko kwenye hiyo WhatsApp yako ya kazi. Ita load chat zote zitahamia huku. Wait a minute tuone zikiload zitapia vipi, na sisi tutaweza kujibu, tutaweza kucomment, tutaweza kutoa maoni, tufanye chochote anything kutoka kwenye simu yetu ya nyumbani tujibu kwenye WhatsApp ya dukani, right? So give it a time. Wakati unasubiria pia na kusihi, kama bado hujasubscribe, subscribe kwenye channel yetu uendelee kujifunza vitu kama hivi. Lakini pia kama hujatufollow pale Instagram, nenda kwenye Instagram kaandike Dukahuru. Utaona kuna baadhi ya masomo tunaweka pale machache kwa ufupi tunayaweka pale, lakini pia kuna package ya kusubscribe. Ukisubscribe kuna content ambazo Ni exclusive, hatuzishare kwa watu wengine. But lakini pia mwezi wa 8 tuna program, mentorship program kila mwezi tunaifanya ya mwezi wa 8, inaanza tarehe 7 mwezi wa 8. Ada ni $45 kwa mtu mmoja. Unaweza pia ukaenda pale ukajaza fomu yake, iko kwenye Instagram bio yetu. Ukajaza form kwa sababu ya kujiunga na program ya mwezi wa 8. So far so good. Let's check the WhatsApp business. You've been logged out. Okay, imeload muda mrefu. Sometimes unajuaga masuala ya Instagram, kiload muda mrefu inakuwa inakusumbua, inakuwa inajitoa. So okay, so turudie process. So use a different number. We go again, link account. Yeah, kiload muda mrefu inasumbua. So good thing uko hapo unashuhudia, we just have to do it again. Okay, let's refresh things and start again. So this is some of the complications utakama cross nazo na wewe as sisi tunakupitia hapa the same same. Kwa hiyo na wewe pia you need to understand the part ya ni sehemu hii hapo ya kuunganisha akaunti yako na simu yako ya nyumbani. So we hold, sometimes ni network, sometimes ni storage, kuna a lot of things, lakini all in all we don't give out. Tunaendelea kupambana. So hapa utaona kilichoko humu ndo kiko hapa. Unaona hapa kuna Engineer Belinda na kuna Etihad Home. Etihad Home katuma ujumbe, let's try to respond here. Imeshindwa kuload, lakini nikijibu okay, wait, okay, na huku imejibu okay. Okay. So hapa angalia, nikijibu, nikimchorea hivi, abonyeze hapo, wilita pia upande huu, imepokea upande huu pia. So you see everything dada atakuwa anafanya kwenye simu hii ya dukani ndo everything utaweza kukifanya ukiwa nyumbani. You can respond anything kokote, popote una respond anything. You see, I can respond. Kuna anayepata shida kupost? Yes. Real. So unaona huku inatokea na huku inatokea. Kwa hiyo I can just walk away na hii simu, dada anachokifanya kila kitu nikapata everything hapa. Au unaweza ukawa, kwa hiyo you can just, unaweza kumassist dada kujibu message, au unaweza ukapitia dada amemjibu nani, kamjibu nini mteja na kadhalika. So this ni kitu kizuri sana kwa wewe mfanya biashara, namna ya kuweza kufuatilia chati zile za simu ya dukani uliomwachia dada kwenye simu yako ya mkononi nyumbani. I hope umependa hii video. Please leave your comment, like this video, share as well, lakini pia subscribe, tuitie na familia nyingine pia subscribe, jamii iwe kubwa, tujifunze wote kila kitu kuhusu biashara. Naitwa Dukahuru, kwa niaba ya timu nzima, I see you next video. Bye bye.